Tuna mfululizo wa masomo ya uongozi, tutakuwa nayo hapa kila Jumanne.
Amina.
Tulikuwa tumeshasoma kipindi cha kwanza ambacho tulikuwa tunazungumzia nguvu ya sheria.
Nguvu ya sheria.
Nguvu ya sheria.
Haleluya.
Amen.
Tukaona kwamba kuna aina tatu za sheria, ambapo kuna sheria ya kawaida ambazo ni sheria zilizowekwa na wanadamu. Alafu kuna sheria za asili ambazo zimewekwa katika uumbaji. Alafu kuna sheria za kiroho ambazo ni zile zilizoandikwa katika Biblia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo kuna makundi matatu ya sheria. Unahisi kilichotuleta hapa ni sheria gani?
Biblia.
Wewe, ni aina gani ya sheria iliyotuleta hapa?
Hapa ni sheria ya Mungu.
Na inakufanya uendelee kufunua hapo ni sheria gani?
Ni sheria ya Mungu.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo kuna aina tatu za sheria.
Amina.
Sheria ya kawaida ambayo ni sheria zinazotengenezwa na wanadamu. Sheria ya asili ni sheria ambayo ipo katika uumbaji. Katika nini?
Uumbaji.
Uumbaji. Kule kwetu kulikuwa na mzee mmoja alikuwa na watoto wa kike wa kike wa kike wa kike wa kike. Alafu akapata katoto ka kiume haka mwishoni uzeeni pale.
Pamoja.
Unajua ile usikaguse. Sawa?
Amina.
Kale katoto usikaguse bwana. Muda wote yani, hey, mwache mtoto, mwache mwanangu, mwache mwanangu. Kwa sasa kale katoto akakufanikiwa kulelewa katika malezi ya adabu na nidhamu. Siku moja kakawa kwanza kaka kanapenda kupanda miti. Watoto wengine wakipanda miti wanatandikwa viboko.
Lakini yeye akachapa.
Yaani kakipanda miti ah.
Hadi anafurahia.
Basi siku hiyo bwana kakapanda kwenye mti wa mparachichi. Kwa sababu hawakakataa kile mtu baba yake akikukuta. Hey, kakaacha. Kale katoto kakadondoka chini, kakavunja mguu. Unanielewa? Sema sheria ya asili.
Sheria ya asili.
Sheria ya
Okay? Sasa nani aliyemvunja mguu yule mtoto? Eti, nani aliyemvunja mguu yule mtoto?
Yule aliyemvunja mguu mtoto ni misingi aliyowekewa ambayo ni mibaya. Kwa sababu angekuwa ameshaelekewa toka mwanzo, asingeweza asingekwea kwenye ule mti, angeogopa.
Okay.
Sasa kwa sababu alikuwa hakuambiwa kwamba ukikaa kwenye mti unaweza kutokea basi athari zake ni hizi, hakuambiwa. Ndio kikamkuta. Kwa hiyo aliyopata makosa yule mtoto ni yule mzazi wake hakumtahadharisha mapema.
Okay. Wow, kwa hiyo anyway, yule mtoto alivunjwa mguu na sheria ya asili. Sawa? Sio shetani wala sio Mungu. Ni sheria gani?
Ya asili.
Sheria ya asili inasema kwamba kila kitu kinavutwa na dunia. Kwa sababu yule alipandwa katika mti ulio mbovu, ule mti ukavutwa ukashindwa kumsaidia. Umeona? Hiyo ndio inaitwa nguvu ya sheria. Nguvu ya sheria inasema kwamba huwezi kuivunja sheria, ila katika harakati za kutaka kuivunja sheria yenyewe ndio itakayokuvunja wewe. Tunaelewana? Huwezi kuivunja sheria, lakini wakati unaelekea kuivunja sheria yenyewe ndio itakayo kuvunja wewe.
Uvunje.
Sasa ziko sheria nyingi, lakini nimetolea mfano hiyo sheria ambayo ni sheria ya asili ambayo iko katika uumbaji. Kwa hiyo Mungu alipoumba hii dunia, alipomaliza akastarehe. Kwa nini Mungu alienda kustarehe? Kwa sababu aliweka sheria ziendelee kuiendesha hii nini? Dunia. Mungu haamki asubuhi anaenda analiwasha jua, anaenda tena anapumzika asubuhi tena jioni anakuja analizima.
Ameliwekea sheria zake, lenyewe linaendelea na dunia inaendelea na mwezi unaendelea na mvua zinaendelea, si unanielewa? Ehe. Sisi wa binadamu ndio huwa tunajaribu kidogo, tujaribu tuone kuvunja hii, unavunjwa wewe. Si unanielewa?
Amen.
Serikali inasisitiza jamani, msikate miti, msikate miti, kwa sababu tumeshagundua sasa kwamba katika sheria ya asili ili tupate mvua usikate nini?
Kata miti.
Miti.
Kwani watu wanaelewa kitu basi?
Wanakata.
Wanakata alafu wanalalamika kwamba umeme hamna.
Mvua zenyewe.
Serikali inakwambia mabwawani hakuna maji. Hakuna maji kwa sababu mvua hamna. Mvua hamna kwa sababu mmefanya nini?
Umekata miti.
Mmekata miti.
Umeona? Sasa nani anawaadhibu wananchi hapo?
Ni sisi wenyewe wananchi.
Kwa kujaribu kuivunja nini?
Sheria.
Sheria ya asili.
Sheria. Kwa hiyo Mungu ameshaziweka nini? Sheria. Na majaribio yako wewe ya kutaka kuzivunja sheria yatakuvunja wewe.
Vunja mwenyewe.
Kwa hiyo mwenye akili na busara anataka kuzijua nini? Sheria. Kwa sababu huwezi kuzivunja sheria. Lakini tukasema pia kwamba ukivunja sheria kwa kujua au kwa kutokujua inakuadhibu. Hiyo ndio raha ya sheria hiyo. Yule mtoto aliyevunjika mguu haelewi kwamba dunia ina mvutano sijui nini. Lakini ujinga wake wa kutokuelewa hakusababisha asivunjike.
Akavunjika.
Haihusiani. Si umenielewa? Kuna siku moja tulikuwa nyumbani kanisani. Sasa kanisani kulikuwa wanaendelea na ujenzi. Kwa kukawa na taa tunachomeka tu waya, kuna waya tu umewekwa kama hapa, tunachomeka tu pale alafu tunachomoa. Kwa sababu ya ujenzi ile wiring ikawa haijasukwa.
Imekamilika.
Ehe, kwa tunachomeka na kutoa. Sasa mimi nikawa siku hiyo niko mwenyewe. Kwa nikachomeka, nikamaliza zangu maombi nini, nikaenda kuchomoa, basi nimekaa vizuri. Sasa ile ni ukusanye ule waya, kumbe kuna umeme huo unabaki mle mwenye nini? Mwenye waya bwana. Nikasema, sawa sawa. Sasa ule waya haukusema kwamba huyu bwana hajui kwamba kuna umeme mwingine unabaki kwenye mzunguko. Hiyo haihusiani, sema haihusiani.
Haihusiani.
Si umeelewa?
Ndio.
Zipo sheria ambazo Mungu ameshaziweka. Wewe kuzijua au kuto kuzijua hakukusalimishi.
Utaadhibiwa tu.
Ukiwa mjanja utatafuta kuzijua mapema kabla hazijaanza
Ijatokea tukio.
Ya kukuadhibu.
kukufanya kabla hazijaanza kukupiga vibao bwana. Kwa sababu ni kweli kwamba hazichagui. Sawa? Lakini tukaona pia kwamba sheria zinafanya maisha yaeleweke. Maisha yafanyaje? Yaeleweke. Sasa hatukisii kwamba mtoto akiwa anapanda juu ya miti atavunjika mguu. Hatukisii, tunaelewa.
Tunaelewa.
Sawa? Ni kwa sababu ya ile sheria, lakini kungekuwa hakuna sheria, mara mwingine amevunjika, mwingine hajavunjika, tungekuwa hatuelewi sasa. Unanielewa? Sheria zimeyafanya maisha sasa yanaeleweka. Ndio maana utasikia anasema huyu mtoto huyu atafaulu. Kwa nini una ujasiri wa kusema hivyo? Anafuata nini?
Maelekezo.
Sheria za kufaulu. Ila mwingine anasema huyo akifaulu neema ya Mungu. Kwa sababu unamuona kwamba anavunja sheria za kufaulu.
Sheria ya kufaulu.
Sasa unaelewa? Kwa hiyo maisha Mungu ameyaumbia sheria ili ayarahisishe, yaeleweke. Umeelewa?
Amen.
Kwa hiyo kitu kingine kuhusu sheria sasa, kwa maana hiyo, sheria inakupa mamlaka ya kuyatawala maisha yako mwenyewe. Kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ya nguvu ya sheria, sasa unaweza ukaamua kwamba niwe na ndoa nzuri au niwe na ndoa mbaya. Umeelewa? Kwa sababu ya nguvu ya sheria unaweza ukaamua kwamba niishi maisha ya mafanikio Au niishi maisha ya kawaida. Okay? Kwa maneno mengine, sheria zinaondoa neno kubahatisha. Ukijua sheria haubahatishi. Wasiozijua wanaishi kwa kubahatisha. Ngoja nijaribu bahati yangu kwa kucheza biko. Sawa? Anajaribu kubahatisha. Haleluya. Lakini kitu kizuri zaidi kuhusu sheria ni kwamba hazichagui aina ya mtu, rangi yake, jinsia yake, kipato chake, elimu yake, haichagui. Ukifuata sheria, wewe ni mzungu, unapata faida yake. Ukiivunja sheria pamoja na uzungu wako, eti jamani, ukiamua kuushika moto, wewe ni mzungu, unafikiri moto unasema hawa ni wazungu unaungua na uzungu wako.
Upungufu uko pale pale.
Lakini ukasema sisi weusi tuna ngozi ngumu, ukaenda ukashika moto, unaungua vile vile, kwa sababu ile ni sheria ya Mungu aliyoiweka katika uumbaji wake. Inasema usishike moto wewe. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo nguvu ya sheria, haichagui rangi ya mtu. Au ukasema mimi msomi, sisi wasomi bwana, sisi tunashika moto. Shika. Taona kama utashika na peni kesho na usomi wako. Haleluya.
Amen.
Sheria ya Mungu haichagui. Za wanadamu unaweza ukazikandamiza, ya Mungu haikandamizi. Ya wanadamu unatoa rushwa, ya Mungu eti jamani, haya ukatoa rushwa alafu tukasema shika moto, nipe rushwa, nipe 5,000. Kanipe 5,000, nikasema shika moto, unafikiri hautaungua? Ndivyo zilivyo sheria. Mungu aliposema usizini, haijalishi wewe ni mweusi, ni mweupe, ni mzungu, inakuhusu hiyo kwamba usifanyaje?
Usizini.
Sawa?
Amen.
Ukizini kuna penalty. Sasa ukasema kwamba sheria hizi mbili, yani sheria ya kiroho na sheria ya asili, adhabu yake imefungwa ndani ya sheria. Sawa? Wakati sheria ile ya kawaida adhabu yake inatolewa na mamlaka. Unanielewa?
Amen.
Sheria ya nchi kwa mfano, adhabu yake inatolewa na mamlaka. Utapelekwa mahakama, mahakama itatangaza adhabu. Sheria ya Mungu hakuna utakapopelekwa. Umeelewa? Lakini kichapo utakipata.
Pale pale.
Ukishika moto hakuna polisi anakuja kukukamata. Wala. Ila hiyo haikufanyi kwamba wewe usalimike. Sawa? Kwa hiyo unaona kwamba adhabu yake imefungwa ndani ya sheria. Lakini kwa maneno mengine ni kwamba faida yake imefungwa ndani ya nini?
Ya sheria.
Sheria. Sheria ya asili. Ukajitunza ukawa mwaminifu, faida yake imefungwa humo humo kwenye huo huo uaminifu. Lakini ukawa pale pale kidogo, pale kidogo, hutulii, adhabu yake pia imefungwa humo humo ndani. Biblia inasema nini? Azinie na mwanamke, malizia, hana akili kabisa. Aha. Afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake mwenyewe. Sinaelewa? Lile jambo litaangamiza nafsi yake Sio lazima watu wamkamate ugoni.
mwenyewe.
Ukifanikiwa kukamatwa usizani umekwepa. Kwa sababu ile sio sheria ya binadamu. Sio, unanielewa? Sheria ya binadamu ndio lazima ufanyaje? Ukamatwe. Ya Mungu, adhabu yake imefungwa katika lile kosa. Pale pale unakeshiwa. Sawa? Ile ni ATM. Unachukua chako hapo hapo unaondoka nacho. Oh, yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna sheria zinavyofanya kazi. Amen?
Amen.
Sheria ya kawaida lazima ukamatwe na ushahidi na nini. Ndio maana watu wanaonaga pale mataa pale, anacheki polisi hayupo.
Ni kweli mataa hajaruhusu, lakini ile ni sheria ya kawaida, ndio unaweza kufanya hivyo. Sawa? Unaangalia huku na huku na huku. Huyo. Basi. Askari naye hajakuona, imeenda hiyo. Wengine askari anasimamisha kabisa hivi, akuta jamani nakuja askari mwenyewe anasogea pembeni. Ile jamaa linaenda huo. Sababu limeamua kuvunja sheria za kawaida. Hizo unaweza kuzivunja.
Sababu nilionaga mtu. Nilionaga askari mmoja hapo benki. Sasa akasimamisha gari hivi daladala. Ile alichokifanya ampelekee gari. Akakwepa, alipokwepa na
Huyo. I say, yeah, hizo ni sheria za kawaida. Ndio unaweza ukazifanyia hivyo. Lakini sheria hizi zingine mbili, sheria ya asili na sheria ya kiroho, huwezi kuzifanyia hayo madudu. Sawa? Ukasema mke wangu anioni. Ah, kuoni ndio. Ni kweli hajakuona lakini hujapona. Hujapona. Lazima urudi kwa Yesu akuondolee hatia. Haleluya.
Amen.
Sasa leo nitataka tuangalie sheria moja tu kwa leo ambayo inaitwa sheria ya kupanda na kuvuna. Sema sheria ya kupanda na kuvuna.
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 Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Nataka uone lile neno majira ya kupanda na mavuno havitakoma. Amen.
Amen.
Tumalizie na Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wow. Leo tunaangalia sheria hii inaitwa kupanda
Moja. Kupanda na kuvuna.
Na kuvuna.
na kashkash. Unapanda, unavuna.
Na vuna.
Najua kama ungeulizwa wewe ni sheria gani itoke, ingekuwa rahisi sana useme sheria ya kupanda na kuvuna iondolewe. Watu wengi namna wanavyoishi unaona kabisa Mungu angeuliza, katika sheria zangu mimi ni ipi tuiondoe? Wangemwambia Mungu hii ya kupanda.
Na kuvuna.
Hii sheria bwana watu hawaipendi. Wangependa tu maisha yawe yanajijia tu, eh? Ghafla tu unalala, ukiamka huku kuna madola. Wow. Eti? Yani unalala, unaamka mambo hayo. Hayo mambo hayo. Au hujasikia watu wanaenda kwa mganga bwana ili akilala akiamka akute.
Unaona wengi tuna mwingine sisi simulizi juzi alikuwa anakuta hela kwenye kabati.
Ehe. Unajua anajaribu kuiondoa sheria ya nini? Kupanda na anataka avune tu.
Na kuvuna. Pasipo kupanda.
Bila kupanda. Yaani katika sheria zote za Mungu hii watu hawaipendi. Hii watu hawaipendi. Na kwa sababu watu hawaipendi hii sheria, kuna watu wengine wana akili. Wana nini?
Wana akili.
Wametumia ujinga wa watu kupata hela.
Ni kweli.
Inaitwa bahati nasibu. Nini?
Bahati nasibu.
Bahati nasibu ni nini? Bahati nasibu ni kwa sababu wameona kwamba raia wengi hawaipendi sheria ya kupanda na kwa wanachojaribu kuambia ni kwamba toa tu buku utapata milioni 10.
Kuvuna. Ili upate.
Umeona?
Na utatoa
Ehe. Kwa nini? Wanajua utatoa na wanakuambia hivi, cheza mara nyingi.
Na upate zaidi.
Kwa sababu wanajua wewe si uipendi sheria ya kupanda na kuvuna, kwa hiyo tukikudanganya tu hivyo utasema, hey, kweli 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 kweli. Rafiki yangu, sheria aliyoweka Mungu inasema panda uvune. Unanielewa?
Amen.
Panda uvune.
Uvune.
Sio tu kutoka haieleweki tu, umelala tu umeamka tayari una watoto. Hamna kitu kama hicho. Acha ujinga.
Mchukue mtoto.
Panda na kuvuna. Amen.
Amen.
Kwa hiyo binadamu hawaipendi sheria. Hawaipendi kabisa. Ndio maana wengine wanakuja, mtumishi niombee. Muulize niombee nini? Nikuombee nini? Ndio utagundua anataka tuvunje sheria. Mtumishi niombee. Mmoja alikuja alisema mambo haya. Alikuja apate mtoto. Mama wewe. Niishie hapo, si ndio? Si imeeleweka? Nikasema mama, mambo hayaendi hivyo.
Endelea.
Hayaendi hivyo.
Unavunja sheria.
Hapo unavunja sheria. Kwa hiyo huu ujinga wengine wanapigia hela. Wanapigia hela, wanaona wewe si unataka tukuvuna tu. Wanakudanganya shwi. Sawa, wanakuambia njoo njoo. TV kubwa hii, unaiona hii TV kubwa hii? 5,000. Hii TV inawaka. Unacheki unakuta inawaka 5,000. Nunua uone.
Wanakupa nyingine.
Ise pale Ubungo pale. Kuna siku hizi wameondoka. Alipoingia Magufuli alifagia fagia. Lakini walikuwa vijana fulani hivi unakuta ana simu kali.
Wapo mpaka sasa.
Wapo, sijawaonaona.
Wapo.
Simu kali anakwambia 10,000.
Wengi walionunua wameuzia maboksi.
Kifika nyumbani sabuni. Kwa sababu alikuona wewe ni mjinga. Ona hizi simu hii inaweza kauzwa 10,000 kwa akili zako. Ina maana unataka kuvuna bila kupanda.
Simu ya 800 inauzwa shilingi 40,000.
Sasa utakiona. Kwa sababu ukweli ni kwamba Mungu aliweka huu ulimwengu katika sheria. Sheria ndio ziutawale ili ukiamua kuvuna upande. Amen. Kwa hiyo leo nitataka tuichunguze hii sheria mambo machache ambayo tutanufaika. Namba moja, majira ya kupanda na kuvuna havikomi. Nimesema pale majira ya kupanda na mavuno havitakoma. Kila wakati upo katika fursa ya kupanda. Jamani, msitume watoto kwa watoto. You see? Kila wakati upo katika kuvuna au upo katika kupanda. Hapa ulipo hapa wewe saizi, ulipokaa hapa kuna kitu unakipanda. Unaelewa?
Amen.
Lakini pia kuna kitu unakivuna.
Amen.
Hapa hapa. Kuna vitu ulivyovipanda mwaka juzi ambavyo upo unavivuna saizi kwenye maisha yako. Vingine vilikuwa vizuri, vingine vibaya, ni siri yako, hauwezi kutuambia. Ila unajua kabisa hapa nilizingua. Acha tu yanipate tu, nilikoroga, acha nilinywe. Si ndio? Sawa. Kila muda kuna kitu upo unakivuna.
Valisha mtoto suruali.
Na kuna kitu upo unakipanda.
Alichukua mtoto ndo naye. Rudi. Njoo.
Haleluya.
Amen.
Hapo ulipo kuna kitu upo unakipanda
Na kuna kitu unavuna.
na kuna kitu upo unakivuna mama. Kuna mambo uliyapanda miaka 6 iliyopita. Saizi upo unayavuna. Kama uyapendi, badilisha ulichokipanda, usipande saizi. Ukiendelea kukipanda utakivuna tena.
Utavuna.
Eti watu wanajinyonga. Unajinyonga nini? Haya ndiyo ulio yapanda, badilisha ulio yapanda, panda mengine uone kama hutavuna mengine.
Utajinyonga.
Sasa unajinyonga wakati unavuna. Aka, wewe vipi? Eti kuna watu walikuwa wanatoa mimba enzi hizo, ni wasichana wa beach.
Hapo nataka mtoto.
Wao ndio wasichana wa mjini. Umeona bwana? Anatoa mimba, toa mimba, toa mimba, toa mimba. Okay?
Inakuja siku anaolewa, anaanza kutukanwa. Unatujazia choo. Kila siku humo ndani mbona hatuna kelele? Najua watu wana maneno kweli kweli. Humo ndani jamani mbona kimya? Eti yale matusi eti yanamuuma moyo, anataka akajinyonge.
Anajitundika kabisa na njimali.
Wewe haya kwani ni mageni kwako? Haya si yalipandwa? Anyway, simaanishi kila mtu ambaye hana mtoto alipitia hayo. Usininukuu vibaya. Sawa? Ila kuna baadhi ya watu ambao hicho unachokiona wanakivuna. Sawa? Alafu wanataka wajidai sisi eti wanatutishia kujinyonga. Wanajinyonga nini bwana? Acha kusinga. Hayo ndiyo uliyoyapanda. Yavune. Sasa nielewa?
Amen.
Kila mtu yupo katika mchakato wa kuvuna na kupanda. Sawa? Hapo ulipokaa saa hizi unapanda kitu kwenye maisha yako ya baadaye. Hapo ulipokaa saa hizi wewe huwezi kujua ni kitu gani, lakini Biblia inasema neno la Mungu ni mbegu. Si unajua hicho kitu? Yesu akasema mbegu ni lile neno. So hapo umekaa hapo kuna mbegu zinaingia. Zinaitwa neno la Mungu lenye uzima, zinaingia chwa taratibu. Zinaenda zinaota huko zinatulia. Baadaye utaanza kuvuna bila wewe kujua kwamba kuna siku moja hivi nilihudhuria kanisani na nikapokea mbegu zikapandwa kwenye maisha yangu. Lakini ungeweza pia ukachagua usipande. Unaweza kaamua hapa ukatoka nje, ukaachana na kupanda mbegu, ukaenda kupanda madudu mengine huko. Fresh tu. Na yenyewe pia yataota. Umeona? Nayo yatafanyaje? Yataota, nayo utakuja kuyavuna tena. Safi tu. Kwani watu wote wapo hapa ibadani wamechagua kupanda mambo mengine? Ya, hamna shida. Majira ya kupanda na kuvuna havitakoma, vitaendelea tu. Kila muda upo unapanda kitu, kila muda uko unavuna kitu, kwa kujua au kutokujua, lakini kuna kitu unakipanda, kuna kitu unakivuna. Haleluya.
Amen.
Ya. Mimi mwenyewe hapa kuna kitu napanda. Amen. Na kuna kitu nakivuna. Na kimsingi kuja hapa kuna kitu nimekivuna. Ndio maana niko hapa. Haleluya.
Amen.
Wow, katika hili sasa tunakuja kujua kwamba hakuna kitu kinachoitwa bahati. Sio, umeelewa? Hakuna kitu kinaitwa nini?
Bahati.
Lakini ukisikia tunasema kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, maana yake hivi ni sheria either amejaribu kuivunja au yupo kuivuna. Si umeelewa? Yani either yupo kupanda au yupo kuvuna. Kile kitu ndio tunaitwa bahati. Unajua nilikuwa naangalia katika Biblia nikakuta hili neno bahati lipo. Sawa? Lakini nataka tulifuatilie alafu uangalie lilikuwa linaongelea nini. Bahati nini? Fungua Mwanzo sura ya 30 mstari wa 11. Uione bahati. Tunaposema bahati ni nini? Haraka. Mwanzo sura ya 30 mstari wa 11, lakini pia soma Wafalme wa Kwanza, mwingine afungue Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 34. Mwanzo sura ya 30 mstari wa 11. Mwanzo sura ya 30 mstari wa 11. Soma. Soma.
Mstari
wa 11.
Neno la Mungu linasema, Lea akasema, bahati njema. Akamwita jina lake Gadi.
Yatosha. Huyu alikuwa anataka mtoto na kwa bahati njema akapata mtoto wa kiume. Akamuita jina lake Gadi. Amen. Hii ndio inaitwa bahati. Lakini tufanye hivi. Kweli ni bahati? Eti kwani alijikuta tu amelala akakuta tu ana mtoto? Hamna bana. Si umenielewa? Ni amevuna kitu eti?
Amevuna kitu.
Ambacho kilipandwa, si ndio?
Kilipandwa.
Kwa unaona kitu kinachoitwa bahati kimsingi ni mavuno. Sawa? Ambayo mtu aliyapanda lakini alifikiri pengine hayataota. Si umeelewa? Pengine Hayataota. Sasa siku ya kiota ndo kwa bahati njema amepata mtoto. Hamna bana, sio kwa bahati.
Alishapanda.
Sio, umenipata vizuri? Kwa hiyo haya mambo yanayoitwa bahati kimsingi sio bahati, ni sheria inaendelea kujitekeleza. Okay? Lakini wengine pia wanaita bahati kitendo cha wao kujaribu kuvunja sheria, wanakiita bahati. Unaelewa? Kwa mfano wao wanaocheza kamari akapata, anaita bahati. Lakini kimsingi ile sio bahati. Pale amevunja nini?
Sheria.
Na kwa mujibu wa neno la Mungu ni kwamba huwezi kufanikiwa kuivunja ila yenyewe ndio itakayokugeukia kuvunja.
sheria,
Haleluya.
Amen.
Ehe. Kimsingi hatuna record ya watu ambao wametajirika kutokana na kupata bahati nasibu. Hakuna. Hakuna record. Tangia zimeanza kutolewa vizazi na vizazi vinapita, vinakuja, vinapita, vinakuja. Sio kwamba watu hawashindi. Watu wanashinda. Lakini hazijawahi kubadilisha maisha yao. Njoo baada ya miaka 3 utamkuta ana hali ile ile aliyokuwa nayo kabla ya nini? Ya kushinda ile bahati nasibu. Kwa nini? Kwa sababu alijaribu kuivunja sheria ya kupanda na kuvuna. Sawa? Sasa sheria haiwezi kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni bahati, rafiki yangu. Haya mambo yanaenda kwa kupanda na kuyavuna.
Na kuvuna.
Ukimwona mtu ana neema useme ana bahati yule jamaa. Sio ana bahati. Mwangalie, utakuta anapanda ukarimu, anaongea na watu vizuri. Ehe, anapanda pale. Wewe ule shit, kila mtu tuachana naye. Shauri yako sasa. Utayavuna sasa. Unasema jamaa ana bahati. Hana bahati, anavuna. Anavuna, anaongea na watu vizuri. Ana wakarimu. Umeona? Sio bahati. Haleluya.
Amen.
Kuna kijana mmoja alikuwa amesimama mvua ukutani. Wakati amesimama mvua ukutani, akawa anapita mama mmoja ananyeshewa. Yule kijana akamuita, mama, mama, usitembee kwenye mvua bwana, njoo ukae hapa. Kaa hapa mama. Tusubiri kwanza mvua iishe. Mvua ikisha ndio tutaendelea. Akaendelea kumuongelesha yule mama. Yule mama akasema, kijana hana hela za kunipa. Hana hata mwamvuli huo wa kunipa. Lakini amenionyesha upendo tu kwamba nisitembee kwenye mvua. By the way, hata nikitembea yeye haimzuru kitu. Lakini amenionyesha upendo. Basi mvua ikaisha, akamuuliza kijana, unaitwa nani? Unatokea wapi? Ah, sawa basi hamna shida. Kumbe yule alikuwa ni mama wa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Andrew Carnegie. Andrew Carnegie alikuwa ni tajiri wa kwanza Marekani kwa kipindi hicho. Yule ndo alikuwa mama yake. Okay? Baada ya siku chache yule mama akamtafuta yule kijana na wakamtajirisha yule kijana. Hiyo ni bahati? Eti hiyo ni bahati hiyo? Hiyo sio bahati. Hiyo sio bahati. Sawa? Hiyo sio bahati. Hiyo ni sheria ya kupanda na kuvuna. Kwa sababu huyo kijana kwanza, hiyo sio mara yake ya kwanza kufanya ukarimu. Kwa sababu hiyo ni tabia yake.
Kwa hiyo alipanda amevuna sasa.
Kapanda, hatujui kapanda kwa watu wangapi. Ila Mungu kwa sababu ndiye ana kipimo, akawa sasa kijana, huu ni wakati wa wewe kuvuna. Haleluya.
Amen.
Yes. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kama bahati. Wacha kusema nami kuna siku na mimi nitabahatika. Kuna siku acha ujinga. Ni aidha unavuna ulioyapanda au ujaribu kuivunja sheria. Haleluya.
Amen.
Angalia Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 34. Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 34. Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 34.
Wafalme
wa Kwanza 22 Mstari wa 34.
Mstari wa 34.
Ehe.
Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendeshaji gari lake, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana.
Yatosha. Yatosha. Amen.
Amen.
Sasa hapa inasema kwa bahati mbaya akampiga mfalme, mfalme akaenda huko mbele akafa. Sasa hapo unaanza kusema kumbe kuna bahati. Lakini ukifuatilia huyu mfalme alikuwa na mabaya yake kayafanya huko nyuma. Kwa hiyo ilikuwa imefika kipindi cha yeye kuyavuna. Sisi unanielewa vizuri?
Amen.
Ilifika kipindi cha yeye kuyavuna aliyokuwa anayapanda.
Kuyavuna.
Akapigwa mshale. Mshale ukabahatisha pale pale katikati ya vyuma vinapoungania pale ukapenya. Pa! Kufa huko. Nasema bahati mbaya. Hamna bahati mbaya pale. Yule anayavuna aliyoyapanda.
Amen.
Unanielewa? Sheria hii inasema majira ya kupanda na kuvuna havitakoma. Huwezi ukavirekebisha hivi vitu ukavistop. No. Muda wote utapanda na muda wote utavuna. Haijalishi watu wanakuona, watu hawakuoni. Haihusiani. Haleluya.
Amen.
Punga mkono namna hii kama unanielewa.
Amen.
Amen.
Wow. Lakini pia kila kitu unachokifanya ni mbegu ya kitu fulani. Yeah. Kila kitu unachokifanya, kila kitu. Ukipokea simu, ukikata simu ya mtu, hamna shida. Haleluya. Kila kitu unachokifanya ni mbegu ya kitu fulani. Ukija ibadani ni mbegu, usipokuja ni mbegu. Wow. Ukitoa sadaka ni mbegu, usipotoa pia ni mbegu. Haleluya. Ukikarimu watu ni mbegu, usipokarimu watu ni mbegu. Ukisoma Biblia ni mbegu, usiposoma ni mbegu. Haleluya.
Amen.
Kila kitu unachokifanya ni mbegu ya kitu fulani. Ukienda kazini ni mbegu. Mwisho wa mwezi unapokea cha kwako. Usipoenda pia ni mbegu. Mwisho wa mwezi unadaiwa hela ya kodi. Yaani wow, dunia ina balance, eti ina balance. Kila kitu unachokifanya ni mbegu. Whether unafanya kwa bahati mbaya, kwa kukusudia au kwa kutokukusudia, lakini ni mbegu. Yaani hata kutokufanya kitu pia ni mbegu na. Eti ukiamua shamba lako bwana usipande kitu mwaka huu. Tukienda kule tutakuta hamna kitu kimeota. Utakuta hata magugu basi. Yaani haiwezekani, jua Mungu alivyoweka haya maisha. Haiwezekani yakaenda hivi hivi. Lazima kitu kiote. Lazima. Kwa sababu kila kitu unachokifanya ni mbegu. Mwaka huu sina hela ya kulima, nitalima tu mwaka kesho. Msitu utakao ukuta. Ndio utajua haya ndio niliyoyapanda mwaka jana kwa kutokuja kulima shamba langu. Wakati nakaa kule Mbezi, ilikuwa kipitisha mwaka mmoja, sijui nini hatujalima. Nilikuwa nakaa palikuwa na kiwanja kikubwa, nyumba ni moja afu ina kiwanja kikubwa kiko wazi. Kwa hiyo unakuta nikipitisha tu mwaka ule sijalima sijui nini nini, mwaka unaofuata lazima utoe 50,000 pale ya kufyekea. Umeelewa? Kwa sababu pia kuto kupanda kitu pia ni kupanda majani. Kwa kila kitu kinachoendelea ni mbegu. Haleluya.
Amen.
Yeah. Lakini pia kila kitu unachokipata ni mavuno. Wow, nzuri hiyo.
Kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako ni mavuno. Usilaumu mtu. Kila kitu unachokipata ni mavuno. Mengine ulipanda kwa kujua, mengine ulipanda kwa kutokujua. Lakini kujua na kutokujua havihusiani. Huwezi ukaenda mwanasheria huyu hapa. Eti mtu anakuja mahakamani pale anasema eti, mimi mheshimiwa sikujua kwamba hili ni kosa. Hiyo ni sababu ya yeye kusamehewa. Ni wajibu wako wewe kama mwananchi kujua sheria ya nchi yako. Siseme nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui ndio vitu gani? Ni wajibu wako wewe kuijua sheria ya nchi yako. Hujaijua haituhusu sisi. Kwa hiyo kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako ni mbegu. Ni mavuno. Wow, nataka kusema ni mavuno. Okay? Kuna kitu uliwahi kukifanya. Hicho kitu kinakuja kinavuna. Unakivuna. Na kama wewe ni mzazi, vingine vitapitiliza hadi kwa watoto wako. Sawa? Watavivuna. Panda vingi sana. Kipanda mabaya mengi sana. Yanapitiliza bwana. Wanayavuna. Wewe unafikiri ukifungwa jela, watoto wako wakaanza kulala njaa. Hayo si mavuno nao wanayapata? Yes. Watoto wanakuwa hawajui malezi ya mama. Mavuno hayo, wanavuna, wananufaika fulani hivi. Lakini pia ukawa mtu mzuri. Ukalea watoto wako pia ni mavuno kwao. Eti? Kwa kila kitu kinachoendelea unachokipata ni mavuno. Inategemea ulipanda nini. Hamna anayekuonea wala ambaye hakuonei. Kwani wasiwaonee wengine wote? Aje wakuonee wewe tu, wewe. Kama na wewe hukuwahi kuyapanda hayo. Haleluya.
Amen.
Lakini namba ngapi tena? Kila muda ni fursa ya kupanda, au kila tukio. Yeah, kila tukio linapotokea kwako ni fursa ya kupanda kitu. Nikitokea hapa nikakupiga kibao pwa, ni fursa ya wewe kupanda kitu. Je, utapanda ukarimu au utapanda ugomvi au utapanda, yani ni fursa. Sawa? Kila tukio linalotokea kwako. Dada watu kadondosha pale pochi, ni fursa ya wewe kupanda pale. Je, upande wizi? Ujidai kama haujui kilichotokea? Au upande ukarimu, mwite dada, dada, pochi yako hii hapa. Ina Infinix. Chukua, chukua, chukua. Unaona? Kila tukio linalokutokea ni fursa ya wewe kupanda kitu. Utaamua sasa nipande hiki au nipande hiki. Amen. Si umeelewa? Ni fursa. Wakati nilikaa hapa nikaona nimechoka choka, nikaenda kukaa hapo. Yule jamaa akaja. Alipokuja kumbe ndo analinda pale sijui. Akunijia kwa mabavu. Akaniambia tu, kaka unafanya nini hapa? Mimi napumzika tu. Akasema sasa hapa mimi sisi ndo tuko kwenye ulinzi, kwa hiyo ya. Nikasema asante, nikaondoka. Umeelewa? Ile ilikuwa ni fursa yeye kwake, angeweza kupanda mabaya. Akasema lakini sio kila mtu anajua kwamba pale panalindwa. Umeona? Ila akachagua kupanda tu mazuri. Eti alichagua. Kwa hiyo hakuna aliyemlazimisha, angeamua kupanda mabaya au akatukana matusi. Amenijia kwa ustaarabu kabisa. Hawakai hapa nini, hapa panalindwa. Sema sawa. Kwani walinzi wote wako hivyo? Haleluya. Kila tukio linaloendelea kwenye maisha yako, kitu kinachokutokea pap, Mungu amekupa nafasi. Mwanangu, panda sasa unachokitaka kiote. Unataka kiote nini? Panda. Unachagua wewe. Shida ya watu wanapanda bila kufikiria. Umeona? Wanapanda mabaya tena. Afa anza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hekima sasa ni kutumia fursa hii ulionayo sasa kupanda unachokitaka kesho. Hiyo ndio hekima. Tumia fursa hii kupanda unachokitaka kesho. Ungependa nini? Jamani, unapokaa unaangalia TV, kuna kitu unakipanda kichwani mwako. Na sio tu kichwani, kwenye maisha yako. Sawa? Hekima ni kusema hayo wanayoendelea nayo kwenye TV sitaki niyavune katika maisha yangu, nazima TV. Kwa sababu ukiendelea kuyaangalia utayavuna. Hakuna kinachoenda useme napumzika tu. Ule muda wa kupumzika kuna vitu vinaendelea kuota. Sisi kule tulipumzika kulima mwaka huu. Mwaka huu tunapumzika kulima. We, tulikuja kufyeka miba imeota ndani ya mwaka mmoja. Yeah. Sawa? Kwa hiyo bora tungepumzika kwa kukodisha. Sasa tunapumzika kulima, sasa tukodishe, hapo sawa. Lakini unapopumzika kulima unaacha vipi? Vinaendelea kuota. Hekima ni panda sasa unachokitaka. Kwa sababu muda huu ambao bado unavuta pumzi na kuitoa, Mungu amekupa fursa ya kupanda unachokitaka. Hebu soma Mathayo sura ya 7 mstari wa 12. Watu wanataka vitu tu viwatokee tu. From nowhere tu atokee kama mtu mmoja hivi anipe milioni 7. Hamna hiyo. Haitokei. Acha mambo yako. Mathayo sura ya 7 mstari wa 12. Soma.
Neno la Mungu linasema basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo.
Wow, yatosha. Basi jamani, unasikia vizuri? Basi hayo unayotaka wewe watu wakutendee, yapande kwanza, watendee watu hayo hayo. Hiyo ndio hekima. Haleluya.
Amen.
Watendee. Atokee tu mtu anipe milioni 7. Wewe umewapa shingapi watu? Wewe umepanda shingapi? Meza kwako unabania huko. Hata sadaka utoe. Haleluya. Kikapu kinapita. Atokei, nakwambia kwa mwendo huo. Atokei mtu. Atokei ngo. Atokei. Hapana, haiendi hivyo. Hayo unayoyataka kwa watu yapande kwanza. Jamani, ndicho Yesu anatushauri.
Amina.
Ndivyo alivyoiumba. Huyu ndo akaiumba dunia, anaelewa jinsi dunia inavyoenda. Anakushauri hivi, hayo unayotaka watu wakutendee, watendee wengine kwanza wewe. Anza wewe. Wewe si ndio unayetaka uyavune. Hatuanzii kuvuna jamani.
Anzia kupanda.
Tunaanzia kupanda kwanza. Hayo unayotaka watu wakutendee, watendee wewe hayo. Unataka watu wanakupokea kwa ukarimu, anza wewe. Unataka watu wakikuona wewe wanatabasamu, anza wewe. Ukimwona mtu tabasamu uone kama yeye ataendelea kununa. Eti ameniona amenuna, wewe je? Wewe ulifanyaje? Wewe ulifanyaje sasa? Anza wewe. Fika hapa tabasamu. Jamani, nafurahi kukuona mtumishi wa Mungu. Naye anasema na mimi pia nafurahi kukuona. Kumbe. Kumbe ndio inavyoenda. Haleluya.
Amen.
Watendee watu hayo hayo ambayo unataka wewe wakutendee. Jamani, kila mtu anahitaji kuonesha upendo.
Amina.
Lakini wengine wanataka waoneshwe bila wao kuonesha sasa. No. Watu wakija unawadharau dharau tu ovyo ovyo, unawaona kama hawa sijui nyani. Nao ndio wanavyokuona hivyo hivyo.
Kuona kama huyu naye nyani huyu kichwa chake kimezidi ukubwa. Sasa wewe si ndio unaona hivyo? Badilisha waone kwamba hawa ni watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Nao watabadilisha. Hata kama sio hawa. Sawa? Umepanda hapa, unaweza ukaenda kuvuna hata huko. Inawezekana hawa wakawa vile vile, wakagoma kabisa kubadilika. Wewe ukawaonesha upendo wote, ukasema Mungu wangu, hii sheria hii ya kweli, wakagoma. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba majira ya kupanda na kuvuna havikomi. Utatokea huku utavuna. Haleluya. Hapa mjini wengi wanapenda kuvuna. Atokee mtu tu aniambie kaa kwenye nyumba yangu bure. Jaribu basi kuwalipia kodi wengine basi. Hutaki. Ila nataka tu atokee mtu aseme nilindie hii nyumba. Atokee hii. Atokee umepanda wapi? Atokee kutoka wapi?
Ili uvune nini?
Ili uvune ulipanda. Hatokei mtu yeyote. Anza wewe. Haleluya.
Amina.
Anza wewe. Sema huyu nani kodi imeisha. Usihofu, nitakusaidia mwezi huu. Nina miezi ya miezi miwili hii. Haleluya.
Amen.
Yes, hata kama ni kodi ndogo tu, lakini ile ni mbegu. Kadogo tu. Usione watu wanahangaika kodi ukasema hawajielewi tatizo. Hawajielewi, ndio unawasaidiaje sasa? Au kuwasengenya tu. Wasaidie sasa, hawajielewi. Lakini pia tumesema hiyo ni fursa ya wewe kupanda kitu pale. Usiseme hawa wajinga. Mungu anakuambia mwanangu, udongo huo. Udongo huo huo udongo. Usiendelee kusema watu wengine wapumbavu, wajinga wajinga. Mungu anataka akusaidie wewe. Unapoona jirani yako ana upungufu, sio yeye. Mungu anataka upande kitu pale
Amen.
Amina.
ili uje ukivune baadaye.
Amina.
Jamani, Yesu akasema hivi, kwa kadiri mlivyowatendea hao, mlinitendea mimi. Hamkujua. Haleluya. Unapona nyumba ya Mungu ina mapungufu, Mungu anakuambia baraka zile pale. Baraka zile pale. Unaanza kusema mchungaji mwenyewe hata hawazi vyombo. Sio hawazi vyombo. Hiyo ni fursa ya wewe kupanda pale. Mungu anataka akutoe maisha yako na wewe usikike. Mwambie sasa Mungu, naona hausikiki. Nitakununulia mic uanze kusikika. Uone na wewe Mungu atasema mimi nimesikika kwa ajili yako, sasa na wewe na mimi nakununulia mic na wewe usikike. Utajikuta ITV wanakutafuta.
Amina.
Na wewe unaanza kusikika kwa sababu umemfanya Mungu afanyaje?
Asikike.
Asikike. Unapoona kuna mapungufu kwa mtumishi wa Mungu, sio mapungufu. No. Ni udongo. Sema udongo.
Udongo.
Yeah. Ni udongo ule.
Upande.
Sianze kusema mbona wachungaji wenzia hawako hivyo. Mungu anasema check, ndio nitaka kumsaidia huyu sasa. Nitaka kumsaidia, haelewi. Haelewi kitu mwanangu, haelewi kitu.
Nyumba pa kupanda bila kupanda.
Hajui kwamba ile ni fursa ya yeye kutoka kimaisha pale. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo Mungu anatoa fursa nyingi za sisi kupanda, lakini wakati mwingine tunaacha tu ya magugu, na wakati mwingine tunapanda ambavyo hatuvitaki. Kama utakuwa mkweli tu, kuna mambo na wewe uliwapandia watu na uyataki, na yataota, mimi nakukumbusha, na yakiota utayaona mwenyewe. Lakini Mungu kwa upande wake anatoa fursa kila siku, kila siku. Haleluya.
Amen.
Kila siku.
Mhubiri Sulemani anasema wakati na bahati huwapata wote.
Wote.
Wote. Nimesema bahati ni fursa. Hivi vinawapata wote hapa duniani.
Wote.
Kuna siku tu yani kunatokea neema ya wewe sasa panda hapa. Ila upandi. Yanaota magugu. Unasema Mungu ungekuwa unanipenda kama unavyompenda fulani. Cheki sasa. Kama unavyompenda fulani tena. Mimi nimetoa bahati kwa watu wote kwamba mwanangu panda hapa. Haleluya.
Amen.
Kwa hekima sasa ni kujua ni kitu gani unakitaka kwenye maisha yako mama. Unapenda amani. Angalia jinsi ya kuwasaidia watu wanaogombana. Wafikirie. Mnawasaidieje hawa wanagombana kila siku? Mungu nipatie hekima. Sababu ile hekima Mungu atakupatia kupatanisha na wewe siku ya kikukuta huku utaitumia ile ile, si unaona? Utaitumia ile ile. Pale utakuwa unavuna kwa sababu ulipanda kule. Angalia ni kitu gani ambacho unakitaka wewe. Kinataka upande nini? Fanya hivyo hivyo. Nakumbuka wakati niko darasa la 5 hivi, darasa la 6, nilikuwa niliokoka, nikaanza na kushuhudia wenzangu. Nikamshuhudia mmoja akaokoka. Sasa kabla hajaokoka alikuwa ni mtoto aliyeshindikana, alikuwa ni waizi wanaluka ukuta. Sasa unajua watoto kama hao kufaulu shule ni shughuli pevu. Huwa hawafaulu wewe. Ukipata akiwa wa 200 haya, wa 150 sawa tu. Okay? Sasa kwa sababu ameshaokoka sasa akaacha yale makundi, akaacha tukaa tuna muda wa kujisomea tunakuwa naye nini. Bwana si akaja akafaulu. Watu wakahisi muujiza, sio muujiza. Eti huo ni muujiza? Kuokoka ndo muujiza pale. Lakini kufaulu sasa si anapanda muda wa kupanda kusoma, anapanda kusoma. Sasa kwani asifaulu sasa?
Atafaulu.
Akafaulu. Lakini alikuwa sio kufaulu. Kitu tunaposema pia alikuwa sio kufaulu, hatuna maana alilaaniwa na Mungu tangia tumboni mwa mamake. Tuna maana aliyokuwa anayapanda yalikuwa sio ya kufanya.
Ya kufaulu.
Lakini akabadilisha pale pale. Kwa kupanda wanayopanda wanaofaulu wanapanda nini? Naye akaanza kupanda hayo hayo. Basi naye akafaulu. Maisha yalivyo marahisi. Waliofaulu eneo unalolitaka wamepanda nini? Na wewe panda hicho hicho. Basi utajikuta na wewe unafaulu. Rahisi tu. Haleluya.
Amen. Kuwa mtoto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimalize kwa kuuliza swali kwamba unapanda nini leo? Ukitoka hapa unaenda kupanda nini? Je, hicho ndicho unachokitaka? Ukitoka hapa utakachokipanda ndicho unachokitaka, au tena utaanza kulaumu Mungu tena? Haleluya.
Amen.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Amen.
Amen.